Haleluya, haleluya! Wapendwa, tunazidi kuomba, tusichoke kuomba, maana kuna mambo ambayo hutendeka katika ulimwengu wa kiroho, na tusipoomba hatutaweza kushinda. Tusipoomba hatutaweza kufika malengo yetu. Mara nyingi watu wako na zile ruwaza, mipangilio ya mwaka, ratiba ya vitu ambao wanataka kufanya, New Year resolution, lakini nadra sana tuweze kuyafikia. Ukiuliza kila mmoja, mwaka jana ulifikia malengo yako? Atakwambia la asha. Matarajio, watu wengi wako na matarajio mengi kwa hii mwaka. Mwaka jana ilikuwa gumu, kwa hivyo watu wengi wanasema kwamba mwaka huu itakuwa mwaka bora. Ni matarajio, expectations. Watu wako na malengo makubwa. Mwaka huu nataka kufanya mambo haya, mwaka huu nataka kununua kitu fulani, lakini kuna kitu ambacho kinazuia. Kuna nguvu ambao huzuia watu kufikia malengo yao, matarajio yao kutimilika. Kwa hivyo leo nataka tuombee matarajio yetu, matarajio yetu iweze kutimia, matarajio itimie. Si mapenzi ya Bwana ukose kufaulu, maana anasema utafaulu kwa chochote ufanyacho, lakini kuna kitu huzuia katika ulimwengu wa kiroho ambacho kinakuzuia. We si bora kuliko wana wa Israeli, lakini kuna vitu vilikuwa vinazuia mafanikio yao, matarajio yao. Wanaenda kulima na wanakosa kupata mazao, maana kuna wale wa Amaleki wanakuja wanashambulia shamba, wanachukua mazao yote. Ile matarajio yao ya mavuno inakosa kutimia. Kuna watu wengi sana wamefanya mazuri, lakini ikifika pale mwisho inakosa kutimilika. Ajali ya ndege nyingi huwa wakati ambapo ndege inataka kutua. Matarajio, meli nyingi duniani zimezama kama ziko karibu na ufuo ya bahari kutimia. Watu wako karibu kufika safari yao, wanapata ajali karibu kufika. Matarajio, ulitoka Nyanza, ulitoka magharibi, unafika Nakuru, unaanza kuhisi mandhari ya mji. Matarajio, ajali pale. Kuna matarajio ambayo tuko nayo, lakini mara nyingi inakosa kutimia. Kwa hivyo, wapendwa, leo ningependa tuombe ili matarajio yetu iweze kutimilika. Twende kwa maandiko, Methali 23:18. Methali 23:18. Biblia yatuambia hakika kuna kesho ya milele na tumaini lako halitakuwa bure. Kuna tumaini ya kesho ya usoni na tumaini yako halitakuwa bure. Yaani ile matumaini ambayo umekuwa nayo haitakuwa bure. Maandiko yanasema expectations haitakuwa bure, haitakuwa bure. Ya kesho unalima kwa ajili ya kesho, unawekeza kwa ajili ya kesho, unachukua mikopo ili uweke kwa biashara kwa ajili ya kesho, unachukua magari kwa ajili ya kesho, alafu gari inachukuliwa mnada, inakosa kufikia matarajio yako. Matarajio yako inakuwa bure. Unapeleka watoto shuleni, wanafuzu, wanaenda chuo kikuu, alafu wanaaga kwa njia tatanishi. Ile matarajio yako ya huyu mtoto akusaidie inakuwa bure. Unalea watoto vyema sana, alafu baadaye unatarajiwa kuletea mjukuu. Maandiko inasema furaha ya mzazi ni wajukuu. Alafu ule mtoto siku moja anaamka anakuwa basha, anakuwa shoga. Tunaona kwa mtandao wa kijamii wanajivunia. Nile matarajio imekuwa bure, matarajio yako imekuwa bure. Mtu anaamka siku moja anakuambia mimi nakuwa padri, Sitaki tena mambo ya ndoa. Kwa hivyo wewe kizazi chako kinaangamia pale. Ile matarajio. Kitabu cha Kolosai 2, samani, kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 inatuambia kwamba kuna mafunzo potovu kama kukuambia usioe. Matarajio yako ya kukua babu, ya kuwa nyanya inakuwa bure. Kwa hivyo unataka tuombe ile matarajio yako yote ambao umeweka chini. Ndio maana Mungu anaambia Habakuku aandike yote chini, maana itatimia yote. Inaweza kuchelewa lakini itatimia, maana matumaini yako itakuwa bure. Hautalima alafu wengine wajivunie. Matarajio yako haitakuwa bure. Ukiangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 inahuzunisha sana. Biblia inasema, ukisoma pale kuanzia tu, isome tu ye, anzia pale 30, inasema utapoza msichana lakini mwanaume mwingine ataoa. Nimeshuhudia mara nyingi sana. Kuna ndugu mzuri, rafiki yangu, hata ndio mtu wa kwanza niliona akipoza ndani ya kanisa. Ameposa binti, hata tukamwimbia, tukakata keki kanisani, lakini hakuchukua muda, huyo mwanamke akapokonywa na jamaa fulani. Huyu ndugu akaacha huduma, akawa mlevi chakari, maana ile matarajio yake ikawa bure. Najua binti wengi ambao walivalishwa pete ya kuposa, lakini wajaolewa mpaka leo. Matarajio inakuwa bure. Biblia inasema utapanda mzabibu, lakini wengine ndio atasherekea divai. Hii ni unafanya kazi, lakini wengine ndio wanakula jasho lako. Unasikia mtu amefanya kazi lakini hana kitu cha kuonyesha. Kuna mtu amekuwa anakula mshahara wake. Kuna mchezaji wa hapa Kenya, miezi 8 alienda ughaibuni. Inasemekana kuna mtu alikuwa anapokea mshahara wake kwa mwezi 8, mshahara inaenda kwa mtu mwingine. Matarajio, ulienda pale ili ubadilishe kwenu, ulienda pale ubadilishe kizazi chako, lakini ile matarajio inakosa kutimika. Biblia inasema unapanda shamba kwa uvumilivu, unaweka rutuba, unafanya vyote, alafu unasikia kila mtu analia, mwaka huu mazao tujapata kitu. Ni matumaini, matarajio imekuwa bure. Umelima hakuna kitu, unaweka mifugo, wale watu ambao ni wauni wanaenda pale wanaiba mifugo. Ile matarajio yako ulikuwa unaona umeweka kuku. Kuna wakati nilijaribu kufuga kuku zikafa zote, matarajio ikakuwa bure. Matarajio inakuwa bure. Biblia inatuambia wazi, matarajio itakuwa bure na tumaini lako halitakuwa bure. Wakati ambapo hakika kuna kesho ya milele na tumaini lako halitakuwa bure. Kwa hivyo tumaini lako likiwa bure, inaonyesha ni kinyume na maandiko, ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ni kinyume na matakwa ya Mungu. Wakati ambapo matarajio yako inakuwa bure, Biblia inasema watoto wako hawatakuwa wako, watoto wako wanachukuliwa. Wewe umezaa watoto alafu wanapotea na wanapotea wanapotea kabisa. Kuna ndugu ambaye tulelewa naye alipotea mpaka wa leo, amepotea takriban miaka 20 alipotea. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 28, watoto wako hawatakuwa wako. Kinyume na matarajio, uko nao watoto wakusaidie uzeeni, lakini wanakosa kuwa watoto wako. Kinyume ya matarajio, kinyume ya matarajio. Utaposa msichana, lakini mwingine ndiye anashambulia, mwingine ndiye analala naye. Ni makosa, maana ikifika kiwango cha kuposa Inaonyesha kwamba umemchumbia, umemjua, umewekeza kwa hiyo ndoa, kwa mambo ya hisia, umekuwa pale, umejitokeza, umeonyesha kila mtu. Kwa hivyo wakati ambapo inakuwa matarajio inakosa kutimilika, inakuwa naivu. Biblia inasema tumaini, Methali 10:28, tumaini la mwadilifu huishia kwenye furaha. Hakika kuna kesho ya milele na tumaini lako halitakuwa bure. Tumaini la mwadilifu huishia kwenye furaha. Methali 10:28. Matarajio yako lazima ikamilike kwa furaha. Vile Mungu anasema kitabu cha Zakaria ukisoma 4, ina Zerubabel anasema, Mungu anaambia Zerubabel, watu watafurahia mwishowe. Ile mradi ambao uko nayo haitakoma, watu watafurahia. Kwa hivyo wakati ambapo wewe ni mwadilifu, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu ambaye ni mcha Mungu, wewe ni mtu mwadilifu, mrashia, Biblia inasema tumaini lako, matarajio yako huishia kwa furaha. Kwa hivyo kaa inaishia kwa huzuni, unapigwa talaka na ulitarajia msherekee, muadhimishe miaka 10, miaka 2 unapewa talaka. Ujue kwamba lazima tuombe. Kuna roho ambaye inainuka, ambaye inahakikisha kwamba matarajio yako haikamiliki, inakuwa bure. Tumaini ya mwadilifu huishia kwa furaha. Lazima tufurahie mwaka. Hii ni kitu ambacho kilinizuia kwenda kufunga mwaka kanisani. Si ati nilikuwa mahali pengine, hapana. Nilikuwa nyumbani mwangu nikifanya maombi, nikiambia Bwana, nikiangalia mwaka jana nimekuwa ninatuzwa kwa tuzo nyingi sana, na nimekuwa top 4 kwa zote, na hakuna hata moja nilishinda. Ilikuwa inakuja karibu, na wakati ambao wanasema walipokea ombi zaidi ya 5,000, 6,000, 10,000. Na unajua ukikuwa pale unaalikwa mpaka kwa hiyo warsha, wanakuambia andaa hotuba ya ushindi. Unaenda pale unaandaa, unapeleka suti kwa dobi, unahakikisha kwamba uko the best. Alafu pale matarajio inakosa kutimia. Mwaka jana matarajio yangu 80% haikutimilika, na ingetimilika hata 20 ningekuwa nimepiga hatua kubwa sana. Ndio maana nataka tuombe. Hata we unajua vitu ambavyo vinazuia. Kuna jamaa tulilelewa naye. Huyu jamaa alikuwa aende Uingereza, akafanya mpaka sherehe, kila kitu iko sawa. Vile alifika kwa uwanja wa ndege akanyimwa, akaambiwa hapana. Najua watu wengi sana, unaenda pale, unafika, unarudishwa. Wachezaji wakuu wanaenda ughaibuni mwezi 2 wanarudishwa. Ni kitu ambacho si cha kawaida. Kuna roho ambayo huzuia maendeleo ya watu, na kitu ambacho inafanya ni kuharibu mipangilio yako ili matumaini yako ifanye ukate tamaa. Shetani anafurahia ukikata tamaa. Shetani anafurahia ukijitia kitanzi. Watu wengi sana wamekosa matumaini mpaka wanaanza miadarati, maana matarajio yao imekosa kutimilika. Kitu ambacho kinadumu, Biblia tuambia kidumu kila siku. Wakorintho wa kwanza 13:13, upendo, imani na matumaini, kitu ambacho kidumu usiku na mchana. Usikose upendo, usikose imani na usikose matumaini. Ndio maana kitabu cha Mhubiri 9 inatuambia kwamba umbu ambaye ako hai ni bora kuliko simba aliyeaga, maana kuna matumaini kwake. Usikose matumaini, kuwa na matarajio, maana leo Tunaenda kuomba matarajio yetu itimilike katika jina la Yesu Kristo. Bado kuna matumaini kwako, bado kuna matumaini kwako. Mungu, wewe ulikuwa na miradi, shetani akaiharibu ili haribu uhusiano wako na Mungu, akiharibu matarajio yako, akiharibu mipango yako, anaangamiza matarajio yako. Na nilikuwa na somo, Yesu anasema amelaaniwa mtu ambaye anapata makosa kwa Mungu, yule ambaye analaumu Mungu. Kwa hivyo shetani anataka kulaaniwe kwa kuharibu mipango yako ili matarajio yako isitimie. Usifue dafu ili umlaumu Mungu. Ninatoa fungu la 10 na sifaulu. Nataka nikuambie kuna roho ambao usipokabiliana nalo. Danieli anaomba, Danieli 10 anaomba kwa nguvu sana, anafunga kwa siku 21, naye Mungu anamwambia siku ya kwanza uliomba nilikupa. Lakini kuna roho, mapepo ambao wanaingia pale katikati, wanaharibu mipango yako ili ichelewe, matarajio yako ikose kutimilika. Wapendwa, Mungu ako na mipango mema juu ya maisha yako. Anasema kitabu cha Isaia 3:10 kwamba ambia mwenye haki itakuwa sawa naye na atakula jasho ya kazi yake. Tell the righteous it shall be well with them and they shall enjoy the fruit of their labor. Matarajio yako lazima uikule. Watoto wako lazima ufurahie masomo yao, watamaliza shule. Kama umewapeleka shule, watamaliza shule. Watoto wa vyuo vikuu wanaaga kwa njia tatanishi, inakosa kufikia malengo, matarajio ya wazazi wao. Ukiangalia kuna ubomozi nyingi sana. Jana kulikuwa na maandamano karibu na shule. Ukiangalia hapa nyuma, niko katika uga ya Embakasi Girls. Hapa nyuma kulikuwa na watu walihamishwa. Kuna mtu alikuwa na matarajio kwamba mimi hii ndio mali yangu yote. Nataka nikuambie matarajio yako haitasitishwa katika jina la Yesu Kristo. Matarajio yako haitakoma katika jina la Yesu Kristo. Ningependa sasa tuende kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, tazama Mungu, tumeweka mipangilio yote kwako, unayajua yote. Umesema kitabu cha Methali 16 kwamba mipango yote tuweke kwako. Baba, siku ya leo unajua mfalme, tunaweka watoto wetu kwako, tunaweka ndoa zetu kwako, tunaweka miradi zetu kwako, tunaleta Baba mipangilio yetu Baba. Tuomba Baba utupe ufanisi. Roho ya kusitisha matarajio yetu tunaiangamiza katika jina la Yesu Kristo. Baba, matarajio yetu kwa shule, matarajio yetu Baba kama taifa, matarajio yetu Baba kijijini, matarajio yetu Baba kwa kazi, matarajio yetu Baba kwa biashara, matarajio yetu Baba haitasitishwa, maana we ni Mungu mwaminifu. Baba, siku ya leo tukumbuke mfalme wa ajabu, tunaleta mizigo mizito kwako Baba, tupe mapumziko, usiruhusu Baba tupungukiwe, maana we ni Mungu mwaminifu. Baba, siku ya leo unayajua yote Baba. Maandiko inasema kwamba utatupigania vita Baba siku ya leo Baba, Kutoka 14:14, wewe ndio Baba ambaye unajua kupigana vita. Baba, tupiganie vita, usiruhusu mfalme wa ajabu matarajio yetu Baba ipungukiwe katika jina la Yesu. Baba, tupe ufanisi, tuwezeshe Baba tupate ufanisi vile ulimwezesha Yoshua. Baba, tuwezeshe Baba vile ulimwezesha Ibrahimu, vile ulimwezesha Baba Daudi, akupungukiwa lolote. Baba, siku ya leo usiruhusu Baba matarajio yetu isitishwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumewekeza, tuko na matarajio mengi Baba, kwa mapenzi yako itimie katika maisha yetu Baba. Yote ile ambayo umeleta kwa mkono wetu Baba, usiruhusu ipotee, vile maandiko inavyosema, ukamaliza kazi ya uumbaji na ukasema ni bora. Vile Yesu ulimaliza kazi ukasema yote yamekwisha mlima Kalvari. Baba, wacha hata sisi Tufikie tamati ya kila kitu, maana maandiko inasema mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo. Wacha Baba tufikie malengo. Maandiko inasema ni Mungu mwaminifu kutamatisha jambo njema ambalo ulianzisha ndani yetu. Baba, wacha tukue na roho ya kukamilisha, wacha tukue na roho ya kufurahia Baba, maana maandiko inasema tutafurahia mwisho Baba, maana matumaini unaikamilisha. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Wapendwa, Zaburi 34:5 inasema mgeukie Mungu, mgeukie Mungu mpate kufurahia, nanyi hamtaibishwa kamwe. Kwa hivyo endelea kumtumikia Bwana, endelea kumgeukia Bwana na utaibika. Matarajio yako, unajua matarajio isipokamilika inaleta aibu, hautaibika. Nataka siku ya leo, hii mwezi jitolee kwa Bwana, hii mwaka jitolee kwa Bwana, hii mwaka mgeukie Bwana. Umejaribu. Unajua kuna watu, jana nimepita mahali nikasikia wamama wanasema na siku hizi dawa haina nguvu. Matarajio yako utaibika sana ukitumia njia ya mkato, ukitumia njia ya uganga kuchukua mume wa wenyewe, utaibika. Mgeukie Bwana na matarajio yako ya kupata mume wako, ya kupata mke wako itatimia. Mgeukie Mungu upate furaha. Chochote ambacho ni cha Mungu kiko na furaha. Matarajio yako itakamilika kwa furaha. Mgeukie Bwana. Warumi 10:1 inasema kila anayemwamini hataibika. Ukizidi kuamini Mungu hautaibika. Hautaibika wapendwa. Ile matarajio yako yote hautaibika. Nehemia kuaibika, Ezra kuaibika, Zerubabela kuaibika, mbona uaibike? Ibrahimu kuaibika, mbona wewe uaibike? Matarajio yake ya kupata mke wa Isaka kwa Isaka hakuaibika. Ukimtegemea Bwana na kumwegemea Bwana hautaibika. Hakuna siku utakuwa unafanya kazi na wengine wanakula. Hautakuwa unajituma na ileti tofauti. Utakuwa unapanda na wengine ndio wanavuna. Hautaibika, maana unamtegemea Bwana. Kwa hivyo ningependa tu nikutie moyo. Kitabu cha Isaia 49 mstari ule 23. Isaia 49 mstari wa 23. Biblia inatuambia wanaoweka imani yao kwangu hawataibika. Kwa hivyo hizo vifungu tatu zinaashiria mambo ya kuaibika. Wakati umemtumainia Bwana, wakati unamtegemea Bwana, wakati unamgeukia Bwana, hautaibika. Matarajio yako yote yatafua dafu, na Bwana akubariki sana. Ukisema mtumishi wa Mungu, nataka siku ya leo kusimama na hii huduma. Unafanya kazi njema na nataka nisimame nawe. Umekaribishwa sana. Tuma mchango wako kwa njia ya Mpesa 0725 102 528, 0725 102 528. Mungu akubariki sana. Sitaabudu Mungu mwingine aliye na mfano yeyote. Sita